Leo tumekutana hapa ubalozi wa China nchini Tanzania ili kupokea tuzo kutoka kwa Mheshimiwa balozi kwa wale ambao wamefanya vizuri katika kujifunza lugha ya Kichina. Tuzo hii ya Mheshimiwa Balozi ilianzishwa mwaka 2018 kama njia ya kuimarisha mahusiano kati ya nchi zetu mbili. Wote mtakumbuka kwamba mwaka huu nchi ya Tanzania na nchi ya China inatimiza miaka 60 ya ushirikiano. Huu ni ushirikiano wa muda mrefu ulioanzishwa na viongozi wetu wa miaka hiyo, na tunafurahi kusema kwamba uhusiano huo unaendelea kuimarika na nchi yetu Tanzania iko imara na imejipanga kuimarisha uhusiano huo. Tunaamini tuzo hizo sasa zitawafanya waweze kujitambua kama vijana wa Kitanzania ambao wana faida ya kujifunza Kichina. Tayari tunajua wale ambao walishajifunza Kichina wamejiajiri au wameajiriwa kama watu wanaofanya kazi ya utafsiri, lakini wengine wamejiingiza katika biashara baada ya kuwa wanajua lugha ya Kichina. Kwa hiyo hii ni namna mojawapo ya kuhamasisha vijana wa Kitanzania kuweza kujifunza Kichina, tukijua kwamba huko nje kuna fursa nyingi sana ambazo zinawangoja wale ambao watakuwa na uwezo wa kujifunza Kichina.
Kwa sisi Chuo Kikuu cha Dodoma pia tumekuwa tukitoa shahada ya lugha ya Kichina kupitia katika taasisi yetu ya lugha na tamaduni za Kichina, yani Confucius Institute, ambapo mpaka kufikia sasa tuna takriban wanafunzi 300 ambao wanaendelea kusoma. Kadiri ambavyo mahusiano ya Tanzania na China yanazidi kukua, kuna fursa mbalimbali ambazo zinafunguka ambazo zinatoa sasa fursa kwa wanafunzi ambao tunawatoa waweze kuweza kugrab hizo opportunities. Kuna makampuni mbalimbali yanayokuja kuinvest Tanzania, kuna watu ambao watahitaji translation. Kuna mwingiliano mkubwa baina ya hizi nchi mbili. Hiyo inaonyesha ni kwa kiwango gani ambayo serikali ya China imeinvest Tanzania na namna gani ambapo kuna fursa kubwa mno za watu ambao wanajua tamaduni za Kichina na watu ambao wanajua lugha ya Kichina wanaweza waka tap in. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia mahusiano haya ya serikali ya Tanzania na Chuo Kikuu cha Dodoma in particular, tuna fursa kubwa ya kuweza kutap in kwenye hizi fursa.
I'm so glad our students.
Ninafurahi wanafunzi wetu wanaosoma lugha na utamaduni wa Kichina UDOM kupata tuzo kutoka kwa balozi wa China nchini.
This reward is means a lot for
Tuzo hii ina maana kubwa sana kwa taasisi ya kufundisha lugha na utamaduni wa Kichina UDOM. Kwa wanafunzi wetu tuzo hii inahamasisha kusoma lugha ya Kichina na naamini wanafunzi hawa watakuwa na mafanikio mazuri.
bright future.
Tuzo yangu mimi ilikuwa ni zawadi ya mwanafunzi aliyefanya vizuri kati ya wanafunzi wengi ambao tulikuwa tunasoma nao. Lakini kikubwa pia nasema napenda kuishukuru chuo changu cha Dodoma kwa kuweza kutusupport, lakini pia kutuandalia vipindi vizuri na kutupatia ruksa za kutoka kwa ajili kuja hapa kwa ajili ya tuzo hii. Napenda kushukuru uongozi wa taasisi ya lugha ya Kichina kwa namna wanavyotusupport, wanavyotutia moyo kusoma hii lugha mpya ambayo kwetu pia ni kama lugha ya tatu. Kikawaida sio lugha jambo rahisi kwa kusoma lugha ya kwanza, ya pili, ya tatu afu ukaimaster ukaitumia ndani ya mwaka mmoja au miaka 2.
Nataka kuwapa motivation kwa wanafunzi wote au watu wote ambao wanawiwa kusoma lugha ya Kichina. Kiukweli lugha ya Kichina ni lugha nzuri sana na ina faida nyingi sana. Kwa mfano mimi nimeweza kumaliza mwaka huu mwezi wa 7, lakini nafurahi ni kwamba tayari ajira nimeshapata. Kwa hiyo ni kwamba hii lugha ukishasoma ina sehemu nyingi sana ya kufanya kazi. Unaweza ukawa mkalimani mgodini, viwandani au ukawa mwalimu chuo, shule ya msingi, sekondari. Kwa hiyo ni lugha ambayo ina faida sana, na katika usomaji wake sio lugha ngumu kiasi hicho.